Karibu kwenye Kwetu News 24. Leo tunakuletea matukio makali ya usalama barani Afrika. Kwanza, Kivu DRC, FARDC pamoja na Wazalendo wameweza kulinda Point Zéro na kudhibiti maeneo ya Mikenge, Mwenga na baada tu ya mashambulizi na mapigano makali na washiriki wa M23. Pia tutaelekea huko Kisangani ambako kituo cha kudhibiti droni kimeharibiwa. Na vile vile tutaenda katika Panu huko Kwilu ambako mgongano kati ya polisi na magaidi imesababisha vifo na majeruhi kadhaa. Na hatimaye nchini Nigeria, kijiji cha Woro, jimbo la Kwara limekumbwa na mauaji makubwa ambako raia 162 wameuawa baada ya shambulizi la kigaidi. Tukio hilo limethibitishwa na polisi pamoja na gavana wa jimbo hilo. Endelea kuwa na Kwetu News 24 kwa taarifa za kina na hatari za matukio haya kwa wananchi. Tuelekee basi huko Point Zéro ndani ya tarafa la Fizi ambako FARDC na Wazalendo wametangaza kuwa wamewashinda waasi wa Twirwaneho pamoja na Red Tabara ambao wanashirikiana pamoja na waasi wa M23. Mashambulizi yalikuwa makali na FARDC pamoja na wapiganaji wa Wazalendo walithibitisha kuwa wameweza kushika baadhi ya maeneo muhimu ya kibiashara na kijeshi na kuzuia mavamizi kuingia kwenye maeneo yenye raia. Vile vile vyanzo vya kijamii vimeripoti kuwa Wazalendo wa Kibukila Mtetezi wamechukua udhibiti wa sehemu ya Mikenge katika sekta ya Itombwe, jimbo la Mwenga, Sud Kivu, mashariki mwa DRC. Hii inaonyesha kuwa nguvu za serikali na wapiganaji wafuasi wake wanaendelea kudhibiti maeneo muhimu ya kuhakikisha usalama wa raia katika eneo hilo. Mapigano hayo yamesababisha wasiwasi kwa raia hasa katika maeneo ya kijiji na mashambani. Watu wanahofia mashambulizi ya mara kwa mara na uharibifu wa mali zao. Mamlaka za usalama zinasisitiza kuwa zinaendelea kulinda raia na kuhakikisha wavuvi hawa hatari hawafanikiwi kuendelea na mashambulizi hayo. Hali bado ni tete katika Kivu na operation za kijeshi zinaendelea kufanywa ili kurudisha usalama ndani ya miji ya karibu na hiyo. Tuzungumzie basi tukio la kiusalama na kisiasa kilichotokea katika jiji la Kisangani mkoani Tshopo ambapo kituo cha kudhibiti ndege zisizo na rubani au drone kimeharibiwa kwa mapigano. Kulingana na taarifa za AFC M23, kituo cha udhibiti wa drone kilichoko uwanja wa ndege wa Kisangani kiliharibiwa katika tarehe 31 Januari na tarehe 1 Februari mwaka wa 2026. Kundi la M23 linasema kuwa kituo hicho kilitumiwa kushambulia raia katika maeneo chini ya udhibiti wao, jambo lililokuwa kero kubwa kwa usalama wa wananchi. Tukio hili linaashiria kuongezeka kwa nguvu za kisiasa na kijeshi katika mkoa wa Tshopo ambako raia wamekuwa katika migogoro ya kijeshi. Mujibu wa M23, hatua hii ni kudhibiti vitendo vinavyolenga raia na kupunguza mashambulizi yanayofanywa kwa kutumia droni hizo. Hadi sasa taarifa kutoka kwa vyanzo vya serikali bado hazijathibitisha uharibifu huo. Hata hivyo, wananchi wanashauriwa kuwa makini na kuepuka maeneo ya mashambulizi kwani hali bado ni tete na migogoro inaweza kuendelea. Tukio la Kisangani linathibitisha kuwa migogoro kati ya mashariki mwa DRC inaendelea kuathiri raia na miundombinu muhimu ndani ya DRC. Tuelekee basi huko jimboni Kwilu ambako watu 4 wamepoteza maisha na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya migogoro kati ya polisi na magaidi katika eneo la Panu. Tukio hili limetokea katika mji mdogo wa Panu ambako polisi walijaribu kupambana na magaidi waliokuwa wakihatarisha amani ya wananchi. Migongano ilichochewa na jaribio la polisi kukatisha shughuli za kihalifu. Kwa mujibu wa taarifa za vyanzo vya polisi, watu 4 waliuawa kwenye mashambulizi hayo huku wengine kadhaa wakijeruhiwa na kupelekwa hospitalini kwa matibabu kadhaa.
Raia wa Panu wamesema kuwa walikumbwa na hofu kubwa kutokana na migongano hiyo. Baadhi ya wakazi walilazimika kufunga maduka na kujificha wakati wa mapigano. Tukio hii inaathirisha changamoto za usalama katika jimbo la Kwilu na uhitaji wa uwekaji wa mikakati madhubuti ya kulinda wananchi. Polisi wamesema kuwa watathibiti hali na hakikisha wamelinda amani katika eneo hilo. Wameonya magaidi na wahalifu wengine kuwa hatua kali za kisheria zitaendelea kutumika. Wananchi wameshauriwa kuwa makini na kutoa taarifa za haraka endapo kutatokea tukio lolote la kiusalama. Tukio la Panu Kwilu linakumbusha umuhimu wa usalama wa wananchi na jitihada za polisi kulinda amani. Acha basi tuelekee huko Nigeria katika kijiji cha Woro, jimbo la Kwara, ambapo angalau watu 162 walipoteza maisha baada ya shambulizi la mabomu na silaha. Tukio hilo limetokea Jumanne tariki 3 Februari mwaka wa 2026, limethibitishwa na polisi pamoja na gavana wa jimbo la Kwara Abdul Rahman Babaomo Ayodeji. Katibu wa tawi la Cruz Roja nchini Nigeria amesema kuwa idadi ya vifo imefika 162 huku jitihada za kutafuta miili mingine zikiendelea. Shambulizi hili limeonekana kama moja ya mauaji makubwa zaidi nchini Nigeria katika miezi michache iliyopita. Ya jimbo la Kwara inakabiliwa na ukosefu wa usalama wa aina nyingi kati ya makundi ya silaha yanayopora vijiji, kuiba mali na kuibua hofu kwa wakaaji, pamoja na tishio la kigaidi linaloongezeka kutoka kaskazini magharibi kuelekea kusini. Kabla ya tukio hili, mamlaka za jimbo zilikuwa zimetumia couvre-feu katika baadhi ya maeneo na shule zilifungwa kwa wiki kadhaa kabla ya kufunguliwa tena tarehe 2 Februari mwaka huu. Gavana Abdul Rahman amesema kuwa shambulizi hili ni matokeo ya hasira za makundi ya kigaidi kutokana na kampeni za kupambana na ugaidi zilizofanikiwa katika baadhi ya sehemu za jimbo hilo. Polisi wamethibitisha shambulizi lakini bado hawajatoa idadi rasmi ya vifo, huku jitihada za usalama na ulinzi wa wananchi zikiendelea. Tukio la Woro linashirikia machangamoto kubwa ya usalama nchini Nigeria na kuonyesha jinsi wananchi wanavyokabili na vitisho vya mapigano la magaidi. Tuzungumzie pia hali ya kiusalama huko jiji la Goma ambako mlinzi wa usalama aliuawa kwa ukatili kwenye eneo la shule la Mwanga. Tukio hili limetokea usiku wa tarehe 3 hadi tarehe 4 Februari mwaka wa 2026 katika Complexe Scolaire Mwanga lililoko kwenye Avenue de Lac katika jimbo la Himbi huko Goma. Mlinzi wa usalama Heshima Bahati Celestin mwenye umri wa miaka 37 ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni ya KNG Security aliuawa ghafla na wanaume waliovaa mavazi ya kijeshi. Wanaume hao walikuwa na visu na walimshambulia hadi kufa papo hapo. Majirani wa eneo la Himbi wamesema kuwa wameshuhudia hofu na wasiwasi mkubwa wa kutokana na aina hii ya mashambulizi. Wameomba kwa nguvu kuimarishwa kwa usalama wa shule na walinzi wake ili kuwalinda raia, hasa watoto na wafanyakazi wa elimu. Tukio hii la jana limeleta wito kwa mamlaka za usalama na kuzingatia zaidi ulinzi wa raia na miundombinu muhimu ikiwemo pamoja na shule hilo.